Leo ni Ijumaa, Septemba 10, 2021. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafakari ya neno la Mungu iliyotafsiriwa kutoka kwenye Rhapsody of Realities. Haya ni mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wa leo unasema, inaanza na wewe. Neno la msingi ni kutoka Mithali 27 mstari wa 17, nalo linasema, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu anoavyo uso wa rafiki yake. Tafsiri ya Biblia The Message katika mstari wetu wa msingi inasema, unatumia chuma cha pua kunoa chuma na rafiki humnoa mwenzake. Mithali 27 mstari wa 17. Labda una wasiwasi kuwa rafiki yako wa karibu au wengine kanisani kwako, ushirika au fellowship, cell au kikundi cha kutunzana, hawana ari kuhusu kukua kiroho na neno la Mungu kama inavyotakiwa. Unaweza hata ukawa kiongozi wa kikundi hicho. Mahali pa kuanzia ni kujiangalia mwenyewe kwanza, kwa sababu njaa huzaa njaa ama huambukiza njaa. Kama kiongozi wa kikundi, hamu yako ni kubwa kiasi gani kulijua neno la Mungu? Una ari kubwa kiasi gani kuhusu mambo ya kiroho? Shauku huonekana na huambukiza. Unachukua na njaa nacho au shauku nacho, muda si mrefu utawaambukiza wale wanaokuzunguka. Hujawahi kugundua kwamba kila wakati watu wanapopiga mwayo, wale walio karibu nao huenda nao wakaanza kupiga miayo? Au mtu akisema tu ninahisi njaa, na wengine walio karibu naye ambao huenda hawajala chakula, ghafla ufahamu wao unawakumbusha kuwa nao wana njaa. Kama una njaa kali ya neno la Mungu, wale wanaokuzunguka wanaweza kuchochea njaa ile ile muda si mrefu. Kwa hiyo, kuwa wa kwanza kuwa na moto au ari, kuwa mfano wa kile unachotaka kukiona kwa wale wanaokuzunguka. Ongoza kwa mfano. Kwa mfano, usiwahamasishe tu watu kuomba. Wewe mwenyewe ni lazima uwe muombaji kwanza. Lakini ikiwa mchungaji si muombaji na anaitisha watu kukutana kwa ajili ya maombi, atakuwa anapoteza muda wake, kwa sababu mikutano hiyo inaweza ikawa haina Roho Mtakatifu. Muige Yesu. Kujitoa kwake kusoma maandiko na pia kwenye maombi. Katika umri mdogo, Biblia inasema alikuwa hekaluni akiwa ameketi miongoni mwa walimu, akiwasikiliza na akiwauliza maswali. Kila mmoja aliyemsikia alishangazwa na hekima na majibu yake. Rejea Luka sura ya 2 mstari wa 41 hadi 47. Biblia inatuambia pia kwamba hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Rejea Marko sura ya 1 mstari wa 35. Na katika tukio lingine, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Rejea Luka sura ya 6 mstari wa 12. Kwa hiyo haina budi kuanza na wewe. Kukua kiroho au idadi si siri, muujiza au ajali. Ni kutekeleza kanuni na njia zilizowekwa wazi. Maungamo. Mpendwa Baba, ninafurahi wakati wote kufuata mfano wa Kristo na mwelekeo wake katika yote ninayoyafanya. Ninaiga tabia yake kuhusu neno na maombi. Ninachukua hatua kutenda na kuzungumza kama Yesu, kwa sababu kama alivyo ndivyo nilivyo mimi hapa ulimwenguni. Nadhihirisha tabia ya Kristo. Haleluya! Masomo zaidi tunapata kutoka katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 21 hadi 23. Neno linasema, kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Na pia katika Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza neno linasema, na pia katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza neno linasema, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Na pia katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15, tafsiri ya Amplified Classic neno linasema, uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.